Habari msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe, ukiwa ni mkasa uliomtokea dada Suzi, ukawekwa katika maandishi naye mwandishi wako mahiri George Iron Mosenya anayepatikana kupitia nambari 0655 727325. Na hii ni sauti ya msimulizi wako Nyanzala Y Kilima, na nipate kupitia nambari 0783 111 956. Nishikilia mto. Kelvin akiwa uchi kabisa, ameganda kona ya kitanda, hajui afanye nini. Akashika simu anaacha, anainuka anakaa, anaangalia pa kukimbilia hapaoni. Mwisho akasema niingie uvunguni mwa kitanda. Chumba tulichochukua kuna vitanda vile vya boksi, vile vikubwa sana, ni havina ufungu. Akatoa godoro ili niingie kupitia chaga za kitanda. Ndipo mlango ulipofunguliwa, nikawa nimesimama natafuta pa kuitetea ndoa yangu. Alianza kuingia shemeji yangu ambaye ni askari, ila alivaa kiraia. Baadaye akafuata mume wangu mpenzi Franco, ambaye alipofika mlangoni aliganda tu. Alishikilia mlango tu akinitazama mimi na Kelvin, huku machozi yanamtoka kamasi zinamwagika. Akaniangalia. Shemeji akanitazama akasema, Suzi, hapa ndio msibani shemeji? Kabla sijajibu kitu, Shemu alinipiga kibao kimoja kupitia kitako cha bastola yake. Nikakwepa, kikanichana mgongoni juu ya bega. Nikakimbilia kwenye godoro juu juu kwenye kona ya kitanda nikakaa. Shemu akamvamia Kelvin, akaanza kumpiga vichwa. Yule meneja wa hoteli akaanza kuzuia huku akiniambia, mama, vaa taulo. Wakati huo Franco amesimama tu mlangoni, anatetemeka hadi unamwona kabisa anatetemeka, jasho linamtoka. Baadaye akavua sendo zilizokuwa amevaa, akasimama pale pale. Muda wote huo ananitazama mimi tu. Yule mhudumu na meneja walifanikiwa kumtuliza shemeji yangu. Shemu akanifuata akaniita kwa jina langu. Akaniuliza, Suzi, umefanya nini? Mbona familia yetu ilikuamini na kukupenda sana? Imekuwaje umefanya hivi? Kilikupata nini shemeji yangu? Shemu naye anaongea kwa kulia kabisa. Akasema, unataka umalize Franco wetu? Unataka umalize ukoo wote wa Franco? Unataka ukoo wake ufe? Maana akabaki peke yake, hana dada wala kaka. Ganzi ikaanza kupanda juu mapajani, baadaye kwenye vidole na mikono. Mwisho nikasikia kizunguzungu, nikakosa nguvu, nikalegea kabisa na kuanguka kitandani, staili ya ubavu kwa kulala. Nasikia, naona, lakini sijui nilipatwa na kitu gani. Sikuweza kunyanyua hata mdomo, sikuweza kutikisa hata kidole kimoja. Mapigo ya moyo yalibadilika, nalia, machozi hayatoki, yamekata, ila jasho linanimwagika kama maji. Namuona Kelvin anavaa nguo, lakini damu zinavuja puani, zinamvuja sana. Baadaye mhudumu namuona anavyonifunika taulo. Shemeji anaongea kilugha na Franco kumsihi asiwe vile. Nikasikia akimwambia, tamka chochote, moyo upumue. Usiwe hivyo Franco, utakufa. Ongea chochote. Maana toka ameniona pale alisimama mlangoni, hakutamka neno lolote lile. Ni analia tu, machozi kwa kamasi vinamtoka. Mimi nipo naona, lakini siwezi fanya lolote. Sina nguvu na ulimi kama umekatwa. Sikuwahi kupata mshtuko wa aina hii toka nimezaliwa. Ingekuwa sio fahamu kuwepo, naona ningekuwa nimekufa. Nakumbuka Franco alisogea mbele akanitazama kwa upole. Akaniambia, sikustahili haya mke wangu.
Sina nilipokosea mke wangu kustahili adhabu ya aina hii. Na pia kama niliwahi kutembea nje ya ndoa toka nimekuoa, basi nife kifo cha mateso sana. Kwa nini uliamua kufanya hivi? Nini kilikusibu mke wangu? Akalia sana, kisha akasema, Suzi, utanikumbuka. Akainuka akatoka. Shemu akanitazama akasema, wewe bahati yako. Haya, endeleeni. Wakatoka wakatufungia mlango. Alipoondoka Kelvin alinitazama. Alikuwa amechanika mdomo na jicho moja lilikuwa jekundu sana. Akaniambia pole. Sikuweza kujibu. Alivaa yeye akanivalisha nikiwa kitandani. Baadaye akampigia simu rafiki yangu mmoja aje. Yeye pia aliogopa kwa hali niliyokuwa nayo, maana mie sijui ni nini kilinishika, nikawa nimepooza. Baadaye walikuja wawili wakaanza kuninyoosha kwa kunipiga piga misuli. Kwa mbali nikaanza kuhisi ufahamu, ila koo lilikuwa linauma na ulimi bado haukuwa ukinyanyuka. Wakanibeba hadi kwenye gari kwa kujikongoja, nguvu zimeisha kabisa. Tukaenda hadi kwa rafiki yangu Ilala. Nguvu zikaanza kuja taratibu sana, nikaweza kuongea. Macho yakaanza kutoka sasa, nalia kama nimefiwa. Nawaza narudije kwa Franco. Niliumia sana. Baadaye Kelvin alituacha kwenda hospitali, akatibiwa majeraha. Baadaye alipiga simu nipelekwe, wakanicheki na mimi nikapelekwa, wakanishona nyuzi 4, tukarudi nyumbani kwa Rachel. Wakawa wananifariji. Ilipita siku 2 nikamfuata anti yangu anipeleke kwangu, nikimweleza kila kitu. Alinisema sana, nimewatia aibu. Ila tukasema nisimwambie mama kwanza. Tukaenda wawili, kufika tukaingia, tukamkuta amelala anaangalia movie sebleni. Akatupokea vizuri tu. Akamkaribisha anti, akampa juice na mimi akanimiminia, akanikaribisha. Nilipata faraja sana. Baadaye akasema anataka kutoka, so tuseme tulichofuata. Anti akajieleza sana, lakini Franco alianza kulia. Akasema, shangazi, niko tofauti na baadhi ya wanaume. Mimi ni mpumbavu kuliko wote. Ndio maana binti yako ameweza kunichezea hivi. Mamangu alikufa nilipozaliwa tu. Nimekosa upendo wa mama. Nikaweka upendo wangu na mapenzi yangu yote kwa mke wangu. Ilimpa kila alichotaka. Alinibadilikia ghafla, muongo, msiri. Alieleza mengi jinsi alivyokuwa akinifuatilia. Anasema pale alielekezwa kwa njia ya simu. Alisaidiwa na best friend wake yuko mtandao fulani wa simu. Pia yule shemu wangu aliyesaidia kujua niko wapi kwa simu yao wanayotumia huko kazini kwao, ndio maana walifika. Anasema yeye aligundua siku nyingi nachepuka na hakutaka kuambiwa, alikuwa akinionya tu labda nitaacha. Mwisho akasema hataniacha hadi athibitishe, so hatanisamehe kamwe. Basi alisema, shangazi, nikiendelea kumwona hapa nitazidi kuumia, nitamfanya kitu kibaya hata sahau, mtanipa kesi shangazi. Shangazi, kama mmemchoka mtoto wenu mwacheni hapa, ila kama mnampenda naomba nendeni naye. Alikataa kabisa. Nikamfuata kwa magoti, akagoma. Akasema ana hasira sana niondoke, zikiisha ataniita. Tukaondoka na anti. Kesho yake nikapigiwa simu na mchungaji kanisani tulikokuwa tunaabudu, niende ofisini kwake. Nilienda nikiwa mpole, nimevimba macho kwa kulia. Nikamkuta Franco naye yupo huko na yule shemu wangu askari alikuja naye Mkuranga. Akaeleza kwa mchungaji, kisha akasema, nilimchukulia hapa, mkatubarikia hapa, namwachia hapa. Tukitoka hapa atafute pa kwenda. Kama kutakuwepo na anachodai aende mahakamani, nitakutana naye huko na nitamlipa anavyodai. Nguo zake nimezishusha kwa mama Agi.
Mama Agi ni mama anayefanya usafi kanisani na ofisini kwa pasta. Akanidai funguo za gari yake. Baadaye akasema, gari nakuachia, vingine atafanya Kelvin. Kama tulisaidiana naye vingine, basi na huduma achangie. Mwambie akutafutie pa kuishi, akujengee. Ukija nyumbani utatoka maiti. Pasta alimsihi sana Franco, lakini Franco aliondoka bila kujibu chochote. Pasta akasema hana jinsi, ila atazidi kuongea naye. Lakini pia kwa sheria za kanisa letu lazima nitengwe na nipewe adhabu kwa dhambi ya uzinzi. Nilirudi kwa shangazi, akasema tumpigie simu mama, tumweleze mama. Mama alilia sana, alinisema sana. Akampigia simu Franco aongee naye. Franco alikataa, akamwambia mama hakuna kitakachobadilika na ahitaji kusikia lolote kuhusu mimi. Mama alikuja toka kwake, tukaenda kwa Franco. Tukaambiwa kachukua likizo kaenda kupumzika South Africa. Na hiyo safari ilikuwa twende wote, na yeye alikuwa ameniambia nifanye utafiti tufikie hoteli gani nzuri, na sasa ameenda peke yake. Nikaanza kulia. Ulipita mwaka mzima nikiwa bado na Kelvin baada ya Franco kunikataa. Mungu akaniadhibu tena. Kelvin alienda kuoa Ulaya na alioa kwa siri. Nilijua baada ya ndoa yake. Nilikuwa kama kichaa. Nilisikia kuna mdogo wake Franco amefariki, basi nikaenda msibani na rafiki zangu. Nikaonyeshwa msichana anaishi na Franco kwa sasa. Franco kanisani kahama, sijui hata anasali wapi. Kwa kifupi haeleweki, maana nilijua nitamuona kanisani tu. Mbaya zaidi, binti huyo nilikuwa namjua. Alikuwa jirani yetu na alikuja kumsaidia shangazi yake vikazi vya ndani baada ya kutoka kijijini. Nikasema poa Franco, ameenda kuchukua kasichana kadogo kiasi hiki. Aliponiona msibani alishtuka, ila hakunisemesha lolote. Ndugu baadhi walinipokea, wengine walinichunia. Najipa moyo, iko siku nitarudi kwa Franco wangu tu. Hivi ndivyo nilivyoachwa na Franco. Simulizi hii itawasaidia. Kama mme wako anakupenda, mheshimu. Mi hapa nimepoteza dira ya maisha yangu. Familia nzima imenidharau. Mama kila akiniona ananisema, kiwanja cha Franco kipo tu. Nimepanga nyumba yangu naishi na kula, lakini bado sijakidhi haja ya moyo wangu. Najiuliza, iko siku Franco atarudi kwangu? Mungu anajua. Hakika nilijichimbia kaburi langu mwenyewe. Naam, na huu ndo mwisho wa mkasa huu uliobeba jina la Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe. Bila shaka umejifunza mengi sana kupitia Dada Suzi. Ni wakati sahihi wa wewe kubadilika ili usije kuwa muhanga wa majuto siku moja. Tangu mwanzo wa simulizi hii iliyoandikwa na George Iron Mosenya, ulikuwa nami msimulizi wako Nyanzala Y Kilima. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0655 727325 ama 0783 111 956. Zaidi, kumbuka kudownload application yetu iitwayo Simulizi za Sauti katika Play Store ama Google Play. Asanteni.